Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kampuni ya Halotel Tanzania Mei 24, 2019 imezindua huduma yake mpya ya mawasiliano itwayo Mpango Mzima, ambayo inamwezesha mtumiaji wa mtandao huo kupaa nafuu katika huduma mbalimbali. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa kampuni hiyo Nguyen Van Son amesema ujio wa huduma hiyo mpya itampa mtumiaji internet yenye kasi na ukumba wa GB5 bila kikomo.
Will enable our Halotel customer to use unlimited high-speed internet.
Tunawawezesha wateja wetu wa Halotel kutumia mtandao wenye spidi isiyo na kikomo, pia kupiga simu kwenda mitandao yote bure kwa kila dakika 5 za mwanzo. Wateja wetu, huu ni mwendelezo wa mpango wa mapinduzi ya kimawasiliano ya Halotel kuwa karibu na kuwajali wateja wetu kwa huduma bora.
Communication only with Halotel network.
Naye mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa kampuni hiyo Mhina Semwenda akiongezea kuwa kampuni imepanga kulenga mambo matatu tofauti kwa wateja wa mtandao huo wa simu.
Kwa mwaka huu tulipanga kulenga wateja wetu kulingana na mahitaji yao katika nyanja tatu tofauti. Kitu cha kwanza kabisa ambacho tulikuwa tumepanga kwa ajili ya wateja wetu ni kuwapa huduma ya internet bila kikomo, ambapo tulizindua huduma yetu ya Royal Bundle. Vile vile tukazindua pia huduma ya kupiga simu bila kikomo, tunaita Tomato Plus. Tomato Bundle, baadaye tukaiboresha tukaita Tomato Plus. Sasa hivi tumeboresha zaidi kwa wateja wetu ambao wana mahitaji ya kuwa wanapiga simu sana na kutumia internet sana. Tumewaletea huduma ambayo imeunganisha huduma zote kwa mara moja. Kwa wale wateja ambao wanajiunga na huduma au vifurushi vya kupiga simu kwa kipindi cha mwezi mzima, sasa hivi watatumia huduma yetu mpya ya mpango mzima.
Pia mkurugenzi huyo wa Halotel ametumia fursa hiyo kuwaaga waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla baada ya muda wake kuongoza kampuni ya Halotel Tanzania kumalizika.
Thank you for all of journalists to support me and support for Halotel.
Nashukuru kwa waandishi wote wa habari kwa kuniunga mkono mimi pamoja na Halotel. Ila kwa sasa naomba kusema kwa elini wote, na nina imani mtaendelea kuwa na afya njema na mafanikio tele, na nina imani tutakutana tena muda mwingine nikija kutembelea hapa Tanzania. Asanteni sana.
We can meet together in the next time when I visit, come back in Tanzania. And thank you very much. Thank you.
Subscribe MCL Digital.